Kusonga mbele na taarifa za mwambao ni kuwa Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini CIPK limepongeza abiria wa dini ya Kiislamu waliokuwa katika basi moja ya abiria inayohudumu kati ya Nairobi na Mandera baada ya kuwanusuru abiria kutokana na magaidi waliowashambulia. Chini ya mwenyekiti wake Sheikh Khalifa Mohamed, baraza hilo limetaja hatua hiyo kama kitendo cha wema na kinachoiga mfano wa Mtume. Mutia Katiwa anaarifu zaidi.
Ni kitendo kilichopokelewa na wengi kwa furaha, maelfu ya Wakenya wakipongeza kila mmoja aliyekuwa katika basi hilo. Hapa Mombasa mambo hayakuonekana tofauti kamwe, huku baraza la maimamu na wahubiri CIPK likichukulia kwa uzito na kutaja huo kama uzalendo wa hali ya juu. Sheikh Mohamed Khalifa ni mwenyekiti wa baraza hilo.
Kitendo walichokifanya cha kuwanusuru wenzi wao wa Kristo waliokuwa pamoja katika basi na kuhakikisha usalama wao umepatikana, hiki ni kitendo kinachoonesha namna gani mafunzo halisi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Muislamu anatakikana amnusuru mwenzake yoyote anapodhulumiwa.
Khalifa amekariri kuwa dini ya Kiislamu haina mshikamano wowote na magaidi licha ya kuwa likihusishwa nao, huku akisema kauli hizo hazina msingi wowote.
Kwa hivyo tungependa watu waelewe Uislamu na ugaidi ni kitu kiko mbali baina ya mbingu na ardhi, lakini Uislamu halisi ni huu ambao ndugu zetu wametuonesha, na ndiyo inatakikana imani hii ieleweke kwa watu wengine kwamba Uislamu si ugaidi na wala hauungi mkono ugaidi na wala haufungamani na ugaidi, na Uislamu haukubali mauaji ya dhulma.
Aidha ametaja hatua hiyo kama ishara tosha ya uzalendo na ushujaa miongoni mwa waumini hao. Baraza la CIPK limeiomba jamii pana ya Wakenya kutokubali kugawanywa kwa misingi yao ya imani.
Tusikubali kugawanywa kwa dini pasina sababu. Mtu aweze kuleta fitna kupitia dini kama hivi, kutaka kuwaua Wakristo na kuwabakisha Waislamu.
Hapo jana mapema basi moja lililokuwa likisafiri kutoka Nairobi kuelekea Mandera lilishambuliwa na watu wanaoshukiwa kuwa magaidi katika kaunti ya Mandera, huku watu wawili wakiuawa na wengine watatu wakijeruhiwa. Haya yanajiri huku maelfu ya Wakenya wakiwa safarini kuelekea sehemu mbalimbali kujiunga na familia zao katika sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Mutia Katiwa, Pwani TV, Mombasa.